Worship you, Jesus. Akayandarababiria seterebazia katorobozima. Thank you, Jesus, for your presence in your church. Father, we worship you in the name of Jesus Christ. Baba wa mbingu, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hiyo Bwana uliyetubarikia katika wiki ya pili ya maombezi. Mfalme, tunaomba tukisema ni asante kwa jinsi ambavyo unazidi kutuongoza kwa jina la Yesu. Nafasi hiyo mtumishi wako anaposimama, Mfalme, kulinena neno lako Bwana uliyeweka ndani yake. Mfalme, twaomba mbingu ikatufungukie zaidi wakati mtumishi wako anasimama kulinena neno katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tuomba kwa sababu ya nafsi zetu na hata kwa sababu ya mioyo yetu. Mfalme, neno lako linapoweza kuenenwa, Mfalme, tuwe tayari kulipokea usemi wako katika jina la Yesu Kristo. Wakati askofu anasimama, Mfalme, twaomba uwepo wako na nguvu zako ziandamane pamoja naye, na ni katika jina la Yesu Kristo twaomba hata na kuamini. Amen. Ningetaka kwa nafasi yetu tuweze kukaribisha askofu wetu kwa makofi mazuri na poleta neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Wow, Bwana Yesu asifiwe. Good to see you all. Uweponi mwake Mungu wetu kwa jina la Yesu Kristo. Asanteni sana kwa sababu ya kuwaona uweponi mwake Mungu. Baba wa baraka zote akawabarikia katika jina la Yesu. Thank you. Tunamshukuru Mungu tunapoingia katika wiki yetu ya pili ya maombi, and I thank God for his grace ambayo inafanya kazi katika jina la Yesu. Sababu ni neema ya Mungu. Siatukuze Mwokozi wetu Yesu. It is just the grace of God that is working in our lives in the name of Jesus. Tumekuwa na wiki ya shukrani, thanking God throughout kwa sababu ya matendo yake ambayo ametutendea. We don't take anything for granted. It has taken God for us to be who we are. So kwa sababu hiyo tunalihimidi sana na kulitukuza jina la Mungu wetu. Siatukuzwe sana Bwana. So wiki hii tunaingia katika nafasi ya intercessions na kufanya maombezi sasa, na tunaenenda na intercessions kutoka leo mpaka pale mwisho katika jina la Yesu. So tuna items na baadhi ya mambo Roho Mtakatifu anafahamu maeneo yote and yale ambayo atazidi kutusaidia. So tunapo present an item katika item hiyo, kile Roho Mtakatifu anazidi kuleta msaada wake, tunalihimidi jina lake. Atukuzwe Mwokozi wetu Yesu. Na jambo moja la leo tunapoomba mbele za Mungu, ya praying for spiritual strength, uwezo wa rohoni ama nguvu za rohoni. This is what we are interceding for, ama hii ndio ambao tunafanya maombezi kwa sababu yake, the spiritual strength. Na maana ni makusudio ya Mungu kanisa lake alilolinunua kwa damu yake ya thamani litembee na uwezo, litembee na nguvu za rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kanisa litembee na nguvu za Bwana, maana pasipo nguvu za Mungu then we tunakuwa tu ni just a religion, just a religion, just a religion. And religion haina any impact that ambayo inaweza kufanya. So God has not called us to be a religion, lakini Mungu ametuita tuwe carriers of his power. Wow. Nasema ametuita tuwe watu watakaozidhihirisha nguvu za Mungu katika dunia hiyo kwa jina la Yesu. Na kanisa from the onset, kanisa lilidhihirisha nguvu za Mungu. The glory of God was witnessed through the church. Situations ambazo zilikuwa zimekaa kwa vipindi virefu, na Yesu akayadhihirisha hayo alipofika katika ulimwengu huu. Tunapata mtu ambaye amekuwa mahali for 38 years, kwenye shida, kwenye matatizo for 38 years, but Jesus came na analeta solution kwa maisha ya huyo mtu. Biblia inasema kwamba the disciples, uwezo wa Bwana ulipotua juu yao, wanapata situations Ya kwamba mtu amekuwa mahali na maandiko inasema ulemavu toka utoto na mabadiliko inapatikana katika maisha ya huyo mtu. So the church offered solution with the spiritual power. Jina la Baba litukuzwe sana. Na this is the revival that we are praying for, na tunamwambia Mungu utukumbuke. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Na the entire week, hii wiki nzima we'll be dealing with ourselves, kumwomba Mungu ya kwamba atusaidie katika maeneo ya rohoni, na atusaidie kuwa na uwezo wa ndani katika jina la Yesu Kristo. So this will be very key for all of us katika jina la Bwana, na tunazidi kulitia jina la Mungu tukimwomba Mungu atusaidie kwa jina la Bwana. We make intercessions mbele zake Mungu wetu, na Bwana ni mwaminifu kutusikia na kututendea. Ziinuliwe Mwokozi wetu Yesu. So we pray for spiritual strength today. Na maandiko inasema hivi, the book of Colossians, Wakolosai. Paulo akiandikia watakatifu wa Kolosai, kuna maneno anaowaambia au ni ya msingi ya kutusaidia pia katika jina la Bwana. Colossians chapter number 2, Colossians 2 verse 6 and 7 anasema hivi, Colossians 2 verse 6 and 7 anasema, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mzidi kutoa shukrani. Jina la Baba litukuzwe sana. Mtumishi wa Mungu Paulo akiandikia watakatifu hawa, kuna maneno ambayo aliyowaambia ya kwamba kama basi mlivyompokea Kristo Yesu. Na wote tunaelewa mtu anapompokea Kristo Yesu, Biblia inasema ya kwamba anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita na yote yanakuwa mapya. Sio ndio neno? Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba tunapompokea Kristo, Biblia inasema tunakuwa viumbe vipya na mambo ya kale yanaisha. So na mambo mapya yanaanza kuingia ndani yetu. Mambo mapya. Mambo mapya. Mambo mapya inamaanisha ya kwamba si tu utakaso wa dhambi na makosa, because that's hiyo ni ya msingi na ndiyo ya kwanza kutendeka, ya kwamba tunakuwa watu wapya kwa sababu tunatakaswa dhambi na makosa yetu, na kutoka hapo hatutembei katika dhambi na makosa, we walk as new. Na ndiposa saa zingine utampata mtu ameokoka ni mlevi, alikuwa mlevi chaka, mlevi ile wanaitwa chakari, huwa analala mitaa, lakini anafanya kiumbe kipya na Mungu anabadilishwa katika maisha yake. Ukimwangalia huyo mtu unashangaa, inashindikana kama ni yule yule ama ni mwingine. Why? Sababu amefanywa kiumbe kipya. Si jina Baba litukuzwe sana. Ya pili, not just hiyo ya kuwa kiumbe kipya, pia tunakuwa viumbe vipya hivi kwamba kuna uwezo ambao kabla ya kuokoka mtu hana uwezo wa kiungu. Saa zingine uwezo wa maombi huyu mtu hana, uwezo wa kutembea na uwezo wa Mungu wa haukuwemo. But now when we become new in Christ, tunajipata tunapokea uwezo mpya. Kuna mambo sasa ambayo unaanza kuwa na uwezo wa kuyatekeleza katika Bwana, katika jina lake Yesu. Siainuliwe Mwokozi wetu Yesu. So Paul anawaambia watakatifu, kama basi mlivyompokea Kristo Bwana, enendeni vivyo hivyo. Kwa maneno mengine, kama jinsi mlivyompokea Kristo Yesu, sasa ndani yake tembeeni katika yeye hivyo hivyo. So maana tumempokea Kristo na amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, maisha yetu lazima ilingane na Yesu huyo. Nasema maisha ya yeyote yaliyookoka lazima ilingane na ya Yesu huyo. Jina la Baba litukuzwe sana. And this is the change ambayo inaotarajiwa. In fact, we are living, tunaishi katika nyakati ambazo somehow they are dangerous times. Dangerous times. Maana wokovu siku ama wokovu si kusema kwamba umeokoka na kuja church, halafu no transformation inapatikana.
Tunaishi katika dangerous times kwa sababu saa zingine wapata mtu ama watu waokoka, na baada ya mtu kuokoka no change zinapatikana katika maisha. Hakuna uwezo wa kiungu. Unakuta ya kwamba the life is just ya kwamba inakaa kana kwamba ni vile tu ilivyokuwa. Then kama life iko tu vile ilivyokuwa, uwezo wa Mungu it's like haufanyi kazi. Bwana tusaidie. Ni kama ya kwamba the transforming power of God is not at work. Na tunafika na baadhi kumuomba Mungu. Paulo anasema enendeni, anawaambia watakatifu enendeni vivyo hivyo. Kwa maneno mengine, fananeni na huyo Yesu ambaye sasa mmeingia ndani yake. Imitate him, become like him in every aspect of your lives. Siainua Mwokozi wetu Yesu tu kufanyika kama yeye. In fact, Paul akiyataja maneno hayo in the book of 1 Corinthians 11:1 anasema muniige mimi kama vile nilivyomuiga Kristo. Mfanane na mimi. Yeye hakuishi a contradicting life. Maisha yake na ya Kristo yalifanana. Na in fact he was not ashamed in any way. Mwambie wale ambao wanamfuata, muniige mimi kama vile ambavyo nilivyomuiga Kristo. Tunaomba Bwana wa mbingu atusaidie na atuneemeshe as the church of our Lord and Savior Jesus Christ, ya kwamba believers wale ambao tumekutwa wale waliookoka wakija wakukute, utawaambia kwamba wokovu unaendaga hivi, uniangaliage. Wokovu ni namna hii, just look at me. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu uko hivi, uniangalie. Na una imagine ya kwamba mtu aokoke na awe na mentor, awe na mentor anayemwambie, kwa sababu this person is like Christ. Na huyu yule ambaye ni mentee ambaye anazidi kumfuatilia kufuata huyu, anakuta ya kwamba anataka kuomba kama yeye, anataka kuwa na moyo safi kama yeye, anataka kuenda ushirika kama yeye, anataka kujitoa kwa Mungu kama yeye, anataka kufanya mambo ya Mungu na bidii ya Mungu kama mtu huyu. Unakuta kwamba mtu ataokoka na wale wote wanaookoka, kwa sababu wanapata watu wa kuwamenta katika Bwana, kanisa litasonga mbele haraka sana. Nasema litasonga mbele haraka sana. But many times we lack the mentors, kwa sababu mtu akiokoka, ameokoka ni wa mahali fulani, ni kwa eneo fulani, anakuta ya kwamba zingine yule ambaye ni wa karibu na yeye na ameokoka, ikifika ni ushirika hata anaga shughuli, ikifika ni ibada anaendaga ile masaa ya kuchelewa, ikiwa ni kujitoa katika Mungu na anakuta huyu mtu amelegea. So unakuta ya kwamba mtu ameokoka ndio, lakini hapati mtu ambaye anaweza kuiga. In fact, maandiko inapotunenea katika Matendo ya Mitume sura yake ya pili, maandiko ina verse 42, wote wakadumu katika fundisho la mitume, wakadumu katika kumega mkate, wakadumu katika maombi, wakadumu katika ushirika. Halafu maandiko inasema ya kwamba na kanisa likazidi kuongezeka kila siku wale waliokuwa wakiokoka. Kwa sababu gani? Kwa hawa mitume walifanyika kuwa they did set an example. They became more like Christ. Na wale waliokuwa wakiokoka wanawaona, they desired to be like Christ because the apostles were like Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kanisa linaongezeka kila siku. Bwana wa mbingu tusaidie katika nyakati zetu. Tunamwambia Bwana, we need a spiritual strength in the church, ya kwamba wale ambao wameokoka kitambo watembee na nguvu za Mungu. Wale ambao wanakuja kuokoka wakute watu wanatembea na uweza wa Bwana katika jina la Kristo Yesu. Wakute watu wanatembea na uweza wa kiungu. Jina la Baba litukuzwe sana. I remember some of us wakati ambapo tuliokoka tulikutana na watu waliotulea katika Bwana, hawakuwa na mizaha. I remember mimi niliokoka kabla ya kumaliza 7 days, 1 2 3, kabla ifike siku 7 za kuokoka, nilikuwa nimepelekwa katika mlima wa siku ngapi? Kavu. Mlima wa siku ngapi? 3 ya kufunga na kuomba, ile kavu pi. Na hapo mbeleni sikuwa nimevuka ya namna hiyo. Mpaka karibu nifikirie kama wokovu ni namna hii, ni vizuri kuihama hii. Karibu nifikirie hii kuihama. And these brothers wakapata nafasi ya kutusukuma katika maombi na kuambia tulisukumwa katika maombi, neema ya Bwana ya maombi ikazaliwa. And I want to assure you, mimi maisha yangu ya maombi naweza kusema ya kwamba ilizaliwa Katika siku zangu 7 za kwanza hata wa leo. I love maisha ya maombi, that is my life. I love prayers. Mimi maombi, I love being in the presence of God. Ainue Mwokozi wetu Yesu. Wakatufundisha kujazwa na Roho Mtakatifu na kutuambia ya kwamba jameni, baada ya kuokoka you must be filled with the Holy Spirit. They were interceding, walikuwa wanatuombea kwa Bwana ya kwamba tujazwe kwa Roho Mtakatifu. Na in fact baada ya kuokoka siku ambazo hazikuwa nyingi, kongamano likawa, wakatuambia ukienda katika conference, kitu cha kwanza tamani kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Tukaenda katika kongamano lililokuwa kule Nyahururu, na Roho Mtakatifu akatujaa kujitoa kwa Bwana katika Injili. Tukaanza kuihubiri Injili tukiwa vijana. Ainue Mwokozi wetu Yesu. We started preaching the gospel in our village katika jina la Bwana. Na in fact Mungu akatusaidia with na wapendwa wengine ambao Mungu amewaita katika huduma hata leo, na wamewaita katika huduma hata leo, ambao Mungu aliwasaidia, alitusaidia kwa pamoja na tukalelewa kwa pamoja kwa sababu ya wale ambao tuliwakuta, hata wazazi ambao tuliwakuta katika Bwana. I'm telling you, walikuwa wanatuambia maombi ilikuwa inatangazwa ya church ya kwamba kanisa wiki ile tunaomba siku 3, na ikitangazwa ni ya siku 3. Halafu shemasi mmoja ambaye alikuwa hapo, dada wetu, anasema ya kwamba imetangazwa kwa kanisa, tunashikwa hapo tukiwa wapendwa kadhaa, including one of the bishops ambaye Bishop Washoe kutoka hapa Karuga is one of us ambao tuliokoka kwa, we are from the same branch, na tulilelewa katika kipindi hicho. So tunashikwa, tunawekwa kando na tunaambiwa ya kwamba pamoja na kwamba imetangazwa kwa kanisa, tunawategemea nyinyi. Bwana na atukuzwe sana. Na leo ninasema tukitangaza hivyo hata kwa kanisa, anaambia hao vijana tunawategemea. Atukuzwe Mwokozi. Tukisema ni siku 5, hata wale wengine nyinyi siku hizo Saidiwe Mwokozi wetu Yesu. What am I driving to? Ninasema ya kwamba Mungu atusaidie ya kwamba wale waliokoka kitambo, Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wanaookoka wakuta watu walioimarika katika Bwana, ya kwamba watawalea. Wale ambao wameokoka watashikwa mkono, hakuna mmoja atakayeachwa nyuma. Watapenda Mungu kwa sababu ya waliowakuta. Praise the name of the Lord. They will love God because of those that they will find in the church. Saa zingine tunakosa mentors, watu ambao watawashika wengine mkono wanaookoka. So unakuta kwamba wameokoka, wako ndani ya nyumba ya Mungu, lakini wamekuwa katika udhaifu sana. They are just there, they are weak, they are weak Christians. Why? Hawakupata watu wa kuwalisha na maziwa na hata chakula kigumu sasa, na wanasonga vizuri katika Bwana, wanaweza kutegemewa. Tunaomba nguvu za rohoni kwa jina la Bwana. Ainue Mwokozi wetu Yesu. Sasa Paulo anasema, anaambia Wakolosai ya kwamba kama jinsi mlivyompokea Kristo Yesu, anasema walk in him, kwa maneno mengine be like Christ. Atukuzwe Yesu. Tunaomba tunapojiombea mbele za Bwana, Mungu na asaidie kila mmoja ameokoka, desire to be like Christ. Nasema tamani kuwa kama Kristo. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Kama ni katika maisha ya maombi, tamani kuwa kama Yesu. Maandiko inatuambiaje kuhusu Yesu na maombi? Aliamka asubuhi na mapema, alikuwa usiku, nyakati za maombi, siku zake zote alilia mbele za Bwana na akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Desire to be like Christ in your prayer life. Tamani kuwa kama Kristo. Maana Paulo anawaambia enendeni vivyo hivyo katika yeye. So anawaambia hakuna mfano mwingine ninawapatia, be like Christ. Please, please that to your neighbor, mwambie kwamba uwe kama Kristo. Ainue Mwokozi wetu Yesu. Become like Christ. Uwe kama Kristo in your life. Na katika maisha ya maombi, katika maisha ya neno. Wakati Yesu Kristo alipita, alipatana na majaribu, amepatwa na shaitani. The devil came to tempt him. Na maandiko inasema katika kitabu cha Mathayo sura 4, anamwambia kwamba shetani anamwambia tengeneza mawe iwe mkate. Yesu anamwambia imeandikwa, kwa sababu he was full of the word of God. Anamuleta katika another trial, anamwambia imeandikwa. Anamleta katika another trial, anamwambia imeandikwa. Why? Because Christ was full of the word of God, and because also himself he was the word. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Imeandikwa.
Naomba Bwana wa mbingu atusaidie that in the church believers watakatifu tutakuwa kama Kristo, na hatutakuwa na maneno, tutakuwa na neno. Nasema kanisa halitakuwa na maneno, liwe na neno. Ukikuta una ndugu aliyeinama moyo akiwa na maneno mengi, unampatia neno moja la Bwana linayainua maisha yake. Unakutana na dada aliye chini amevunjika moyo, unanena neno moja la Mungu katika maisha yake, moyo wake unapona. Si maandiko inasema tuma neno moja tu na mtumishi wako atapona. We need to be full of the word of God. And this is the revival that we are praying for. Ainue Mwokozi wetu Yesu. Jambo la pili anasema ya kwamba rooted and builded up in him. Na anasema ya kwamba muenende katika Kristo Yesu mkiwa na shina, being rooted. Nasema ya kwamba watu wakiwa na mizizi hawatingizwi. Nasema wakiwa na mizizi hawatingizwi. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Na tunaliombea kanisa kuwa na mizizi, wamama wenye mizizi, wazee wenye mizizi, vijana wenye mizizi ya Mungu katika maisha yao. Jina la Yesu litukuzwe sana. Twaishi katika nyakati ambazo zina madhaifu mengi. Watu wasipokuwa na mizizi, unakuta kila upepo ukija unapeperusha right, unapeperusha left. Kila upepo ukija una ile miti ambayo haina mizizi, upepo mkali ukija unakuta hiyo mti unasukumwa na upepo, unakuta kwamba umefanya nini? Umeng'oka na mizizi yake, kwa sababu mizizi haiko imeenda chini. Lakini mti ambao mizizi imeenda chini, hata upepo ukija inainama, upepo ukienda inasimama. Ingine ikija inainama, lakini kwa sababu ina mizizi inasimama. Naomba Bwana wa mbingu atusaidie mwaka wa 2026 uwe na mizizi, na kwa sababu hatujafika mbinguni, majaribu inakuja. Hata ikijaribu kukutingiza, inaweza kukuinamisha, lakini haiwezi kukusukuma. Ainuliwe Yesu wetu. Inaweza kujaribu but haita kusukuma. Why? Because you are rooted and you are built up in Christ. Tunamuomba Mungu atusaidie kwamba the church will be built up, will be rooted. Ni nini huwa inatupatia mizizi? Ni neno. Biblia inasema faith comes by hearing and hearing and hearing and hearing and hearing by the word of God. Ni kusikia na kusikia na kusikia, na si kusikia tu, ni kusikia na kutenda hilo neno la Bwana. Ainue Mwokozi wetu Yesu. Yesu akatoa mfano kuhusu mpanzi alienda kupanda mbegu, na anasema ya kwamba zingine zikaanguka kwenye njia, ndege wakaja wakala, ingine ikaanguka kwenye mwamba, halafu kwa sababu haikuwa na udongo ikakauka, ingine miiba, halafu ilipokuwa ikafinywa na miiba, na mwisho wa mambo haikusurvive. Lakini ya nne ikaanguka kwenye udongo mzuri ikazaa. Ainue Mwokozi wetu Yesu. Tunaomba mwaka wa 2026 mioyo iliyo na rutuba, mioyo iliyo na utayari, neno la Mungu likipandwa haliachwi hapa church. Mungu mtakatifu anaenda nalo nyumbani, anatafakari kama the Bereans, analitafakari na wiki hiyo anapata kitu cha kucheua katika maisha yake. Ainue Mwokozi wetu Yesu. Anapata maisha, anazidi kuzaa na kuzaa na kuzaa katika maisha yake, katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu. Ahimidiwe Yesu Kristo. Tutakuwa na nafasi ya kuomba Mungu kwa sababu ya uwezo na nguvu za rohoni. Paulo akizungumza na Waefeso, Ephesians, na wasema neno, anasema hivi in the book of Ephesians chapter number 2 verse number 20 and 21, ili tuingie tumuombe Mungu atusaidie. Waefeso sura ya pili verse 20 and 21 anasema mmejengwa juu ya msingi, mmejengwa juu ya msingi verse 20 inasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Amina. Naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote limeshikamanishwa vyema. Tafadhali Sikia hiyo, jengo lote limeshikamanishwa vyema. Jengo lote limeshikamanishwa vyema katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Jina la Baba litukuzwe sana. Ya kwamba the cornerstone of the church is Christ. The cornerstone of the church is Christ. Yesu Kristo ndiye the pillar ya kanisa. Na maandiko inasema pia kuna wale ambao watangulizi ambao ni mitume na manabii. Mitume na manabii ambao Mungu aliwatumia pitia Roho Mtakatifu. Na maandiko inasema sisi twajengwa katika msingi huo, kile ambacho kiliwekwa na Mungu ndani yao, huo ndio msingi wetu. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Lile neno ambalo walikuwa nalo, hiyo ndio msingi wetu. Kile Roho Mtakatifu aliwajalia neema kikaandikika, huo ndio msingi wetu. Jina la Baba litukuzwe sana. Na sasa tukiangalia hawa mitume na manabii, jinsi ambavyo walivyoandamana pamoja na Mungu, msingi ambao waliweka, maandiko inasema vile ambavyo tunavyowajua na kuwaelewa ya kwamba walitembea na uwezo wa Mungu katika maisha yao. That is the foundation. Walitembea na uwezo wa Mungu katika maisha yao. Prophet Isaiah, he was the voice of God in his time. Jeremiah alikuwa sauti ya Mungu katika wakati wake. In fact, they turned their world upside down. And that is our foundation. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Huo ndio msingi wetu. Huo ndio msingi wetu. Mitume baada ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu, uwezo wa Bwana, popote pale walikuwa wakitembea, the presence of God was there. Nasema the presence of God was there. Mradi kuna mitume hapo, the presence was there. They were representatives of heaven. Mahali popote ambapo wamekuwa. Nisikilizeni wapendwa, Mungu amekusudia kanisa ya kwamba mahali mtakatifu yuko, the presence of God, uwepo wa Bwana uwe mahali pale. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Waweza kukumbuka katika maandiko matakatifu ya kwamba Petro hata mahali ambapo anapitia kivuli chake kinawaponya watu. Yani that mighty presence of God was so real in their days. Naomba Bwana wa mbingu atusaidie ya kwamba the church is getting back to the real foundation in the mighty name of Jesus Christ. Ya kwamba kanisa larejea katika msingi kamili ambao Mungu alilijenga juu yake kwa jina la Bwana. When we are talking about the church, we are talking about you. Turn to your neighbor and tell your neighbor, when we are talking about the church, we are talking about you. Mwambie tunapozungumza kuhusu kanisa tunasema habari zako. Mwambie huyo tunasema habari zako. Ya kwamba kama kuna watu ambao mbingu inawakusudia na kuwaangalia, inawatazamia wadhihirishe nguvu za kiungu, ni wewe. Nasema ni wewe. Majirani wakikuangalia na wamuone Mungu katika maisha yako. Ndani ya nyumba yako wakikuangalia na waone Jehova katika maisha yako. Mahali ambapo unafanya kazi wakikuangalia wasemange na yule mtu wa Mungu. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. They walk with the power of God. The number two, they were holy men. Prophets and the apostles, they were holy men. Msingi wa kanisa ni msingi wa utakatifu. Ahimidiwe Mwokozi wetu Yesu. Mahali watakatifu wako hawatembei katika giza, wanatembea katika utakatifu wa Jehova. Awe peke yake, atoke Gilgil, aende nchi za mbali, atasimama akiwa mtakatifu kwa sababu ya Bwana. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Awe karibu, awe mbali, iwe ni usiku iwe ni mchana, atasimama kwa sababu ya Jehova. Ahimidiwe Mwokozi wetu Yesu. This is the foundation. Mitume na manabii, they were holy men. Mungu anakusudia na kulitazamia kanisa lake kuwa kanisa takatifu. Kuwa kanisa takatifu. The prophets and the apostles walitembea na nguvu za Roho Mtakatifu. They were full of the Holy Spirit. Nasema tena, they were full of the Holy Spirit. Ni lazima tumuombe Bwana ya kwamba ujazo wa Roho Mtakatifu na urejee katika nyumba yake.
Inawezekana kuna watu waliokoka miaka mingi sana na hata waleo bado hawajajazwa. Muziki ni ule ule ya kwamba kanisa la Mungu litapokea uwezo, si kwa sababu ya maneno, lakini ni kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu. Ahimidiwe Mwokozi wetu Yesu. Na Roho Mtakatifu si wa wachache, ni wa kila mmoja. Tunamuomba Bwana atusaidie wale wanaookoka wakute watu ambao wamejazwa, ambao wanatembea na nguvu za Roho Mtakatifu. Sifa kwa Yesu wetu. Na uwezo wa Mungu unadhihirika, si tu ya kwamba tuanena kwa lugha, but also the character of the Holy Spirit anakuwa so real in our lives. Tabia ya Roho Mtakatifu inakuwa dhahiri sana katika maisha yetu. And that's the cry that we must make today in God's blessings. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji uweza wa rohoni. Tunahitaji uweza wa rohoni. Mitume na manabii were full of the word of God. Walideclare the oracles of God. Popote pale ambapo walikuwa wanasema ya kwamba asema Bwana. They were full of asema Bwana. Why? They heard from God. Walisikia kutoka kwa Mungu. Walisikia kutoka kwa Mungu. Wapendwa, toka madhabahu haya Mungu hunena. Nasema toka madhabahu haya Mungu hunena. Na pia hata ukiwa kwako nyumbani, ukiwa peke yako, unaposoma maandiko matakatifu, God speaks to you. Mungu anakunenea. Mungu anatunenea. Naomba Bwana ajalie kanisa neema to get back to where we belong. To get back to where we belong. To get back to where we belong. Jina la Yesu litukuzwe sana. Na jioni ya leo na wiki hii tunamuomba Mungu atujaze tena. We need to walk under the power of the Holy Spirit. The spiritual strength. Unajua nguvu za rohoni zikipungua, nguvu za rohoni zikipungua, what happens? Watu wanatumia nguvu na uwezo wao. Wanaanza kutumia nguvu zao. Na nguvu za watu are so hurting. Nguvu za watu zinaumiza, lakini nguvu za Roho Mtakatifu zinaponya. Nguvu za Roho Mtakatifu zinafariji. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Atukuzwe Bwana. Tuulizane swali ya kwamba je, kuna chuki katika nyumba ya Bwana? Nauliza, kuna chuki katika nyumba ya Mungu? Ha? Ati nasikia wengine wakisema sana chuki inapatikana. Unapoona chuki ikipatikana, then inamaanisha kasoro ni nini? Hamna nguvu za Roho Mtakatifu, zimeenda chini sana. Nasema zimeenda chini sana. Maana kama nguvu za Mungu zinafanya kazi, by the way, hata mtu akikwazwa anatafuta amani na yule aliyemkwaza. Amani ya Mungu yani uponyaji wa Mungu unapatikana katika mioyo katika jina la Yesu Kristo. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Unamkuta mtu ya kwamba kwa sababu alimkosea dada ama ndugu, hata hana usingizi, akiomba mbele za Bwana, akimuinua yule mpendwa jinsi wapatane, na kwa sababu ni wasafiri wa mbinguni pamoja katika jina la Yesu Kristo. One of our days, tukikwazwa na mwingine, kaa nyumbani, ama nihame niende katika dini nyingine. Hizo hasira zangu niende kwingine, hizo hasira zangu nipeleke kwingine. Hiyo ni uponyaji ama ni kutransfer shida? Uliza jirani, ni kupona ama ni kutransfer shida? Si ni kutransfer shida. Hii shida haijatoka. Sasa the best thing that God needs in our lives ni the power of the Holy Spirit. Wakati kanisa watakatifu mioyo imejuvishwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, there shall be peace in the church. Inue Mwokozi wetu Yesu. Na unakuta kwamba mtu hata akipiga magoti na aombe mbele za Bwana, the presence of God will come down. Kwa sababu moyo ni msafi, hana uzito na wengine. Ainue Mwokozi wetu Yesu. Je, wajua ya kwamba mtu akiwa amekwazwa katika moyo wake, hata maombi anajaribu kuomba, anakuta ya kwamba hakuna breakthrough. Nauliza sio ndio ukweli wa mambo? Hakuna breakthrough kwa sababu gani? Kuna kitu kimefanya nini? Kimesimama hapa mbele. Na ni nini Mungu anakusudia? Badala ya kutoroka ni kuiondoa. Ainue Mwokozi wetu Yesu, ni kuiondoa.
Na kuwa na amani na Mungu. Maandiko inasema ya kwamba tafuteni amani na Mungu pamoja na watu wote. Ainue Mwokozi wetu Yesu. Tafuteni kuwa na amani, na ili kanisa la Bwana liwe na uzuri wa Bwana katika jina la Yesu. Na neno la Mungu likatuambia, kuna neno ambalo limesema ya kwamba, ya neno la Mungu linasema hivi. Wawi pale katika Waefeso 2, kuna neno ambalo verse 22, kuna neno ambalo tumesoma pale ya kwamba katika yeye jengo lote limeunganishwa vyema. Bwana Yesu asifiwe sana. Limeunganishwa aje? Limeunganishwa aje? Vyema. Na jinsi gani ambalo limeunganishwa vyema? Ni kwa sababu kila material inaojenga imekamilishwa vizuri. Aha. Kila material ambayo inajenga imekamilishwa vizuri. Hii nyumba ukiangalia imejengeka vizuri. Imejengeka vizuri. Hakuna mianya, kwa sababu zile material ambazo zimejenga ziliangaliwa vizuri, zikashikamanishwa vizuri. Na hivyo ndivyo mwili wa Kristo makanisa imejengwa, ya kwamba limeunganishwa vizuri. Hii ni kusema kila mtu wa Mungu amekamilishwa vizuri anapokuwa sehemu ya ujenzi wa mwili wa Kristo. Praise the name of the Lord. Basi angalia ukuta ya kwamba wengine wamejengeka vizuri, mwingine hanaga shughuli za kujengeka vizuri, na wote wanajenga. Unakuta kwamba hapa kuna jiwe ambalo limejaza vizuri, praise the name of the Lord. Lingine geji yake ni ile ambao yani moja imejaza, ile ingine ni substandard, imewekwa hapo pia substandard, ile ingine ni substandard ile mbaya tena, na imejaribu kushikamanishwa hapo, na hiyo ingine pale imejaza vizuri. Sasa uniambie, uangalie nyumba hiyo imejengwa na zingine ambao ni standard, zile zingine si standard. Hiyo nyumba itakaa aje? Tafadhali uliza jirani, muulize hiyo nyumba unaona ikikaa aje? Ha? Halafu iambiwe ipigwe plasta hivyo, ingine jiwe imejaa, ingine haijajaa. Mchungaji, hiyo ukuta na itengenezwe hivyo, watu wahame. Hata jibu mnaiona aje? Itakuwa imetokezea vizuri, sitakuwa na madhaifu mengi sana. Jamani, vivyo hivyo kama ukuta huo, and the building will be weak in a way, kwa sababu hapa ni strong, hapa ni weak, hapa ni strong. That house, hata kama iko na ingine ambayo imejengeka vizuri, haitakuwa strong. So vivyo hivyo ni mapenzi ya Mungu, kila mtakatifu na ajae. Nasema kila mtakatifu na ajae. Ambia jirani karibu naye ni lazima kujaza gauge. Mwambie tena ni lazima kujaza gauge. Ainue Mwokozi wetu Yesu. And that's why Mungu anatuleta katika nyumba yake, ili kila mmoja, hata yule ambaye anaokoka, anazidi kuchongwa na neno la Bwana, anazidi kulishwa na neno la Bwana, analishwa katika nafasi za maombi, mashirika, popote pale, anajaza na anakuwa chombo kikamilifu cha kujenga. Ainue Mwokozi wetu Yesu. Na hatutakuwa na weaknesses katika ile jengo ambayo tayari imekwisha jengwa. Bwana wa mbingu na atusaidie. Na katika kitabu cha Waefeso hiyo hiyo 4:4 verse number 13, 13 inasema hivi, ama tukianza mstari wa 12 inasema, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke. Note that, kuwakamilisha. Ambia jirani karibu naye kuwakamilisha. Mwambie tena kuwakamilisha ili kazi ya huduma itendeke. Mwambie kuwakamilisha. Mwambie kuwakamilisha watakatifu ili kazi ya huduma itendeke. Jina la Baba litukuzwe sana. Watakatifu wasipokamilishwa, kama wanakamilishwa ili kazi ya huduma itendeke, na wasipokamilishwa, tell me, tell me, tell me, tell me. Nasema wanakamilishwa ili kazi ya huduma Itendeke. Na wasipokamilishwa, kazi ya huduma haitafanya nini? Haitatendeka. Na saa zingine kumekuwa na uzito wa kuitenda kazi ya huduma. Kwa sababu gani? Watu wengi katika nyumba ya Bwana hawajajipeana kwa kule kukamilishwa. Bwana tusaidie, Jehova tusaidie. Na maandiko inasaidia, neno la Mungu linaendelea kusema hata mwili wa Kristo ujengwe. Jina la Baba litukuzwe sana. Na hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa watu wakamilifu, hata kuwa watu. Na niseme hivi, kukamilika sio kwamba mtu amekuja amepiga magoti ameokoka amekamilika. Ndio tarumbeta ikilia saa hiyo hiyo ataenda mbinguni, ataenda mbinguni, sababu amesamehewa dhambi na makosa. Na kwa sababu Kristo Yesu hakutuokoa na kwenda mbinguni siku hiyo, si kile ambacho kilifanya tuachwe hapa duniani kwa ile nafasi ambayo Mungu ametupatia ni kuzidi kukamilishwa. Nasema ni kuzidi kukamilishwa, na tunazidi kukamilishwa kila siku, ili uwe na uwezo na nguvu ya kuzidi kuifanya kazi ya Bwana. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu, ili kuwa na uwezo na nguvu ya kuzidi kuifanya kazi ya Bwana. We are making intercession tonight, na tunamwambia Bwana, ingilia kati, utusaidie. Bwana wa mabwana tusaidie, lisaidie kanisa lako. Atukuzwe Mwokozi wetu Yesu. Na tunapofanya intercessions, jiombee mwenyewe na kumwambia Mungu, eneo lolote lile ambalo lina udhaifu katika maisha yangu, Bwana nisaidie. Atukuzwe Yesu wetu. Na ni vizuri kujitathmini because wewe mwenyewe unajua kama kuna eneo unajua lina udhaifu katika maisha yako, una nafasi ya kumwambia Bwana, pata njia Mungu katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Number two, tunapoelewa kuna madhaifu mengi hata miongoni mwa watu wa Mungu. Wengine ni wadhaifu, wengine ni wanyonge, wengine karibu wamekata tamaa katika mioyo yao kuandamana pamoja na Kristo, na unawajua katika kwa majina yao. Ni vizuri kuwainua. Jina la Baba litukuzwe sana. Hata wale ambao hatuwajui, lift them before God in Jesus name. In our church na vile vile katika mwili wa Kristo, maana maandiko inasema ili mwili wa Kristo ujengwe. Tumeitwa na Bwana tujenge mwili wa Kristo. Naomba Bwana wapigwa kusaidie usiwe dhaifu, ili mwili wa Kristo usiwe dhaifu. Desire to be strong for God. Nasema desire to be strong for God. Ainue Mwokozi wetu Yesu. Simama juu na jirani aliye karibu nawe unapomwambia tamani kuwa na nguvu kwa sababu ya Bwana. Tamani kuwa na nguvu kwa sababu ya Mungu. Give your neighbor high five ya juu tena ya nguvu. Mpatie hiyo high five unapomwambia Bwana atusaidie. We need to make intercessions because of our own lives. Tunataka kumwomba Bwana wa mbingu atusaidie. We are making intercessions because of our own lives in the presence of God. Naomba ingia katika maombi sasa. Ingia katika nafasi yako ya maombi. Tunaomba, tunamwambia Mungu wiki hii angalia mioyo yetu. Eneo lolote lile ambalo liko na udhaifu, Bwana chunguza, chunguza, peleleza Bwana, peleleza Bwana wa mabwana, ingilia kati Mungu mwaminifu na Baba wa haki. Have your way, Abba Father. Sherabuzaka yalalaza yanta rima zekerebe babosha yanda la mazika rama zekerebe babosha kiramazuka rima kayanda ba raima zekerebe baboshe rima kori kate bezeka raburi yanta la mazia. Yes, Lord, in the name of Jesus. Yes, Abba Father. Yes, gracious God. Yes, Holy God. Rebo zakai rebe babosha. Rima kayala lazuka rima kataya korianta la mazeka riba. Piramazuko rekete ala biba boyelo roza yanta la mazia. Ramazoko rekate riba shayanda la mazeka riba. Pata njia, Roho Mtakatifu, pata njia, pata njia, pata njia, pata njia. Mungu mwenye uwezo, pata njia. Mungu mwenye nguvu, pata njia. Uweza juu ya yote, pata njia. Riba shayanda la mazaka. Mekarabo korianta la mazekerebeba. Rima zakarima kataya korianta la mazaya. Shekarabo kota makaremika tuyelo roza Mighty God, Ribo Zikiri Biala Lazayante, Sherebe Bozai, Makaribo Zikiri Ata Lalazaya Ribasha, Maya Tabaza, Robia Laiko Terima, Shiaribo Zikiri Ata Lamazia Raba, Shedai Raba Zikiri Ante Rebozia, Shetabazia, Ramakayala Lazuka Rikiti Biala, Shitiaba, Rabazia, O Raba Zuka Rikatia Rabibo, Rebozia, Lima Zikiataya. My God, Rekote Rabushi Atanamazikiriate. God of the church, Reboza Kairibia Lalazia Raba. Restore, Shandara Baboze Kerebibazia. Jesus, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Rababoza, Berakayana Mashanda Rababoza, Mayaka Rabokorianta la Mazekerebi Babo ya Lalazia. Jesus, Panamazekerebebo. We need you, Lord. Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Mungu wetu. Tunakuhitaji, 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 tunakuhitaji. Roho Mtakatifu tunakuhitaji. Roho Mtakatifu tunakuhitaji, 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 tunakuhitaji. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunakuhitaji. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunakuhitaji. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunakuhitaji. Tunakuhitaji, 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 tunakuhitaji. Shayanta Rababa. Rekata ya Rababo yela lazaya Raba. Makariba ya lala zaya telebe boyelo zaya telebe babo yelo zaya daba. Shaira bariba ya lala zoye telebe boze. We need you, Lord. We need you, Lord. Rekata ya raboze ketebe boze. Jesus Christ. Irebe boyela la zakariba.
Baba mwema na mwaminifu, twakiri unaweza. Unaweza Bwana, unaweza. Lisilowezekana na mwanadamu unaweza. Wafahamu palipo padhaifu Baba, unaweza. Kanisa ni lako Mungu, waweza kuliinua. Oh, ni lako Bwana, unaweza kuliinua. Katikati ya madhaifu Baba unaweza. Katikati ya unyonge Mungu unaweza. Jina lako twalihimidi na kulitukuza. Yesu mwenye kanisa, tunajengwa ndani yako ili kufanana na wewe. Liinua kanisa mbele zako usiku wa leo. Bwana wa mabwana, twahitaji uweza wako. Yesu kaambia mitume, mtapokea nguvu atakapokuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Bwana wa mabwana, kanisa limetembea katika udhaifu sababu ya kukosa msaidizi. Naomba Bwana wa mabwana, kiu cha Roho Mtakatifu, kiu cha Roho Mtakatifu, kiu cha Roho Mtakatifu. Wasiojazwa Baba wajazwe, wajazwe, wajazwe. Waliojazwa wazidi kujazwa katika jina la Yesu. Utukufu na heshima ni zako. Utukufu na heshima ni zako. Utukufu na heshima ni zako. Ni zako, ni zako Bwana, ni zako Mungu wetu. We humble before you, Lord. We humble before you, Abba Father. We humble before you, Savior. Mambo ambayo yamechukua nafasi kubwa na kuzuilia uwezo wa Mungu katika maisha. Naomba uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu kushughulikia mambo haya katika jina la Yesu Kristo. What has occupied the space of God in the hearts of our Father, kile ambacho kimechukua nafasi ya Mungu katika mioyo, Baba, pata njia kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, elekeza kila moyo katika jina la Yesu Kristo. Kile ambacho kimedhoofisha moyo huo, I pray in the name of Jesus Christ, the Holy Spirit, you are going to direct, my Father, this particular person kwa jambo hilo katika jina la Kristo Yesu. Bwana wa mabwana, ingilia kati. Kanisa ni lako Mwokozi. Twaiombea Rogo Church nzima katika jina la Yesu. Uwezo na nguvu za Bwana zizidi kuleta ufufuo katika mioyo kwa jina lako Yesu Kristo. Nainua mioyo Bwana ya watakatifu katika Rogo Church nzima, katika wilaya Jehova, naomba uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Kristo Yesu. Katika kanisa letu Baba, naomba ufufio wa Roho Mtakatifu katika jina lako Yesu. Baba, zidi kujidhihirisha katika maeneo yote, pia katika mwili wa Kristo. Baba, leta ufufuo Bwana, leta ufufuo katika mwili wa Kristo. Leta uweza wako Bwana, achilia nguvu zako. Visima vilivyofunikwa hazitoi maji Bwana. Visima Bwana vilivyofunikwa, pata njia, pata njia Mungu, pata njia Roho Mtakatifu, pata njia, pata njia.
Tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Visima vilivyofunikwa nani awezaye pasipo ni wewe? Ngai ndũngĩhota tiga wewe. Nani anaweza pasipo wewe Bwana? Pata njia Roho Mtakatifu, pata njia Roho Mtakatifu, pata njia Roho Mtakatifu. Tunakutamani Bwana, tunakutamani, tunakutamani Mungu wetu, tunakutamani, tunakutamani. Naomba msaada wako Bwana juu ya kanisa lako ulilolinunua kwa damu yako ya dhamana. Bwana, kanisa linabeba utukufu wako, kanisa linabeba utukufu wako, kanisa linabeba utukufu wako. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you. We need you, God. We need you, Lord. We need you, God. We need you. Tunakuhitaji Bwana. We need you, Jehovah. We need you. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord. Rekabasa. Rekabasa kayabashanda bayara zekatiba. Rekete bebaya razekete beyari bashe katiba yara ziyaneba. Rikatere beboyera bekatiri biyara zikatiba. Mayara bazukuri katabashandariba. Sherebe katayara boria. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, God. We need you. We need you, God. We need you, God. We need you, God. We need you. We need you, Lord. Rekabayela zikiti babayela bashikiti. Mayara bakatayara bukayara zikariba. Rekatayara buyela zikariba. Maya karabaseke. O rabasakayanda. Maya karabokote rekete yara bayara zaya. Maya Mungu wetu, pata njia Roho Mtakatifu, pata njia Roho Mtakatifu. Rejesha kiu chako Bwana katika nyumba yako. Mioyo iliyokaukiwa Bwana, rejesha tena. Neno lako ni dhahiri, mioyo iliyo migumu kama mawe Bwana utaitoa na utarejesha mioyo myororo kama ya nyama. Bwana, naomba rejesha mioyo myororo, turejeshe mioyo myororo Bwana. Rekata bazaya sha mayaka rabo korianta la mazaka ribisha yande shekata ya raburienta la mazaya. Moyo utakaohurumia Bwana ni moyo uliobondeka. Pray God my Father for the grace of humility, our Father. The grace of humility, Lord, in the name of Jesus. The grace of humility in your presence, O God. Rekabaza. Remaza kariba shayanda la mazeka riba shayanda. Makaribo zekere bebaboza. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Twakunyenyekea Mungu wetu, twanyenyekea chini yako Roho Mtakatifu. Pata njia, pata njia. Heal, Lord, heal. Ponya Bwana, ponya mioyo. Ponya Bwana, ponya mioyo. Ponya Bwana, ponya mioyo. Baba ponya, Roho Mtakatifu ponya. Rejesha Baba, rejesha. Rejesha Baba, rejesha. Rejesha Mungu, rejesha. In the name of Jesus. We humble before you, Lord. We humble before you, our Father. We humble before you, Jesus. Tunatamani kurejeshewa uwezo wa rohoni. Tunatamani kurejeshewa uwezo wa rohoni. Tunatamani kurejeshewa nguvu za rohoni. Bwana, tunatamani kurejeshewa uwezo wa rohoni. Musa aliomba akasema, usipoenenda nasi hatuwezi. Tunakiri Bwana, bila Roho Mtakatifu hatutaweza. Tunatamani Baba kurejeshewa uwezo kwa jina la Yesu Kristo. Pata njia Mungu wetu. Revive every heart this night. Revive every mind this night. Renew your grace, O God. Renew your grace. Renew your grace, O God. Renew your grace, Abba Father. We humble before you, Lord. We humble before you, Lord. We humble, Father. Pata njia Roho Mtakatifu. Usiku wa leo, go with us, Lord. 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 We desire you. We open up our hearts for you. We open up our hearts for you. Anything, God, that hinders your presence, may it be uprooted from the roots in the name of Jesus. We pray that may it be uprooted from the roots in the name of Jesus. Every hindrance be broken in the name of Jesus Christ. Shiraboza shika ramazayata rekatabo shekataya ribizayate roba kayela zukato mayanda lamazaya. We yield to you, Holy Spirit. We yield to you, Holy Spirit. We yield to you. Chukua usukani, Roho Mtakatifu. Chukua usukani, Roho Mtakatifu. Chukua usukani, Roho Mtakatifu.